Moyo ni shamba. Shamba ukipanda utavuna. Mara nyingi tulivyo ni matokeo, ni matunda ya yale tuliyoyapitia. Wengine wamepitia machungu mengi sana katika maisha yao, aidha katika mahusiano. Mtu anaweza akajikuta amepita katika mahusiano magumu kabisa, na matokeo yake yale mahusiano yenye uchungu, yenye kutendewa jeuri, yakamtengeneza akajikuta na yeye amebeba uchungu ndani, amebeba maumivu ndani, na matokeo yake anajikuta ameharibika. Kwa hiyo ni matokeo ya hali ile aliyoipita. Wengine ni kwa sababu ya maisha walioyaishi wakiwa watoto. Wako watu wameishi katika hali ya utoto kwa mazingira mabaya ya manyanyaso, ya kutokusikilizwa na wazazi, wazazi wakiwa wamewaweka mbali, wa kunyanyaswa na wazazi, walinyanyaswa na watu wa karibu, ndugu zao, jamaa zao, ambao walitarajia kwamba wangewapa msaada, lakini matokeo yake wakawaumiza mioyo yao, na matokeo ya kuumizwa mioyo yao wakawa vile walivyo. Kuna visa vingi vya watu ambao walitembea katika maumivu makubwa kwa sababu waliumizwa huko nyuma. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Luka 6:37 na 38, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Angalia jambo la ajabu hapa. Moyo wa mwanadamu nimesema ni kama shamba, yaani kile unachopima ndicho kinakwenda kupimwa. Ulikutana na aina fulani ya maisha, ulikutana na aina fulani ya mioyo, na ndio maana vile ulivyo ni matokeo ya mapando yaliyopandwa ndani yako. Lakini vivyo hivyo ulivyo, unachokifanya kwa mwingine ndicho kitakuja kutokea baadaye pia kwake. Tusitarajie watoto wetu, ndugu zetu watakuwa tofauti na kile ambacho sisi tunakipanda kwao. Lakini Biblia inasema kipimo kile ukipimacho ndicho utakachopimiwa. Sasa pamoja na kwamba nilipimiwa mabaya na nikajikuta niko hivi nilivyo, liko tumaini katika Mungu. Tunamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu ili mtu apate kubadilika. Ili mtu apate kubadilika, anahitaji uwekezaji mpya, uwekezaji wa namna mpya. Yeye mwenyewe, wewe mwenyewe huwezi ukajibadilisha, kwa sababu kile ulichokipokea ndicho kilichoko ndani yako, ndio mbegu iliyoko ndani yako. Unahitaji mbegu nyingine, na ndio maana tunamhitaji Mungu. Hakuja kuhukumu, lakini amekuja kuokoa. Amekuja kuwa faraja kwa yule ambaye amekosa tumaini. Iko neema kwa Kristo, iko faraja kwa Kristo, uko uzima kwa Kristo, liko tumaini. Haijalishi umekosea kiasi gani, haijalishi una makosa kiasi gani, yeye ni Baba, amekuja kukukumbatia, amekuja kukupenda. Na huo ndio uwekezaji anaotaka Mungu kuja kuwekeza ndani ya kila mmoja. Hata kama huko nyuma hukupata faraja ya kweli, wazazi hawakukujali, mwenza wako hakukujali, ulitupwa na dunia, lakini yuko Mungu ambaye anakupokea kwa moyo. Siku ya leo, sikia kupokea, sikia kuupokea moyo wa Kristo. Sikia Kristo akikuita, mwanangu, ninakupenda, ninakujali, siko hapa kukuhukumu, Siko hapa kukutupa, lakini niko hapa upate uzima. Niko hapa ili upate faraja.